Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kukuletea habari hizo. Najua wewe kama ni mtu wa mitandao ama ni mtu wa kufuatilia vyombo vya habari, utakuwa umesikia sauti ya Job Ndugai ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii, ikimuonyesha ama akisikika akizungumza dhahiri kwamba yuko against na swala la mikopo, kwamba yeye haungi mkono swala la serikali kukopa. Kukopa kwa maana kwamba yeye haamini kama kuna siku tutafika ama itafikia hatua taifa letu basi litakuwa salama. Hii issue yeye ameikataa kabisa kabisa. Sasa mara baada ya video hizo kuenea sana katika mitandao ya kijamii, imemkuta katika wakati mgumu zaidi spika wa bunge Job Ndugai, kwa sababu ni dhahiri kwamba si wote ambao wanamuunga mkono, ni asilimia kubwa ya watu ambao wanaunga mkono harakati za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa hususan katika kipindi hiki ambacho amezungumzia swala la mikopo. Sasa Mwijaku katika hii, I mean, Job Ndugai katika hili anajikuta katika wakati mgumu sana, kwa sababu anapingwa vikali sana. CCM hawako pamoja naye hata kidogo na hawaungi mkono kitu anachokisema. Labda nikukumbushe kauli yake ambayo aliisema kwamba yeye haungi mkono mikopo, ni bora tozo kuliko mikopo. Then nitakupitisha leo wana Dar es Salaam, wana CCM wenzie katika jiji la Dar es Salaam wamempinga vikali sana kwamba hawako tayari kumuunga mkono, huku wengine pia wakisema ni dharau kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine wakati mwingine anasema alienda mbali zaidi kwamba anazungumza hayo kwa sababu wanamdharau kwa kuwa yeye ni mgogo. Kwa asingekuwa mgogo huenda dharau isingepita kwa upande wake. Hebu msikie kwanza hapa akizungumzia swala la mikopo, then utaelewa ni kitu gani anakimaanisha Bwana Ndugai.
Bajeti yetu trilioni 30. Sawa? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Wanatufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, halafu anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatupinga.
Hii ni kauli ambayo alizungumzia kuhusu mikopo, lakini baadaye pia alikuja kuzungumza kwamba anadharaulika kwa sababu yeye tu kwa namna moja ama nyingine, huenda kwa sababu ni mgogo. Watu wanashindwa kumuheshimu kwa sababu moja tu kwamba yeye ni mgogo. Watu wanamwandika vibaya kwa kuwa ni mgogo, na kwa namna moja ama nyingine hawako tayari kumuheshimu kisa yeye ni mgogo. Sasa leo mapema kabisa chama cha CCM wamemjibu rasmi kwamba wao wanamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu wao wananufaika na mikopo hiyo kwa kiasi kikubwa, hususan watu wa jiji la Dar es Salaam. Hebu sikia hapa.
Tuna mambo mengi tunafaidika sana na hii mikopo ya World Bank. Na mimi nampongeza Mama Samia, rais wetu, kwa kuheshimika na hivi vyombo na kukubalika. Kwa hiyo tunataka aendelee. Aendelee, hakuna ambaye hajui kwamba hii Dar es Salaam tumefaidi hela za World Bank. Tumefanya kwenye madaraja, Madaraja tumekopa na tutaendelea kukopa kwa sababu bado tunahitaji kujenga miundombinu. Hizi flyover hizi zote ni hela hizo hizo. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu sisi ndio wanufaika wa kwanza wa faida ya hii mikopo ambayo tunaipata. Kwa mfano daraja la Jangwani naambiwa litachukua karibu bilioni 190. Nani atatoa hela hizo? Sisi Dar es Salaam tuna mambo mengi, tunafaidika sana na hii mikopo ya World Bank.
Haya ni majibu ambayo ni chama cha CCM mkoa wa Dar es Salaam ambayo wamekuja kumjibu wazi kabisa Job Ndugai mara baada ya kauli yake ya kuto kukopa. Lakini si hiyo tu, bado pia gavana wa benki naye alizungumza sakata kama hilo, ambapo alisema ukitumia pesa za ndani peke yake utapandisha kodi, utawafanya wananchi wachangie kwa njia nyingine ambayo ni gharama na itachukua muda mrefu. Badala ya kutengeneza mradi wa miaka 3 au 4 unatekeleza mradi kwa miaka 20. Gavana wa Benki Kuu Profesa Florens Luoga pia naye alishindilia juu ya kauli hiyo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pia vimechangiwa zaidi ama zimesababisha zaidi kuenea kwa kauli hizi ni ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya kusema bado tutaendelea kukopa na nchi yetu bado inahitaji mikopo, lakini ya masharti nafuu, si yale ya masharti magumu. Hebu nikukumbushe kidogo sauti ya Mheshimiwa Rais hapa, then utakuja kuelewa ni wapi ambako mjadala huu umetoka zaidi.
Tuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana kuna jitihada.
Naam, hii ndiyo kauli ambayo ilizua gumzo sana na mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa wengi wamejiuliza ni kwa nini Job Ndugai amekuwa against na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hili, lakini baadaye ameandika naye kwamba yeye hampingi rais, ila ni watu wanatumia majukwaa tofauti tofauti ili waweze kumchafua. Wewe ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, unazungumziaje sakata hili ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuja kutugusa Watanzania wote, haijalishi uko wapi na unafanya nini, lakini hili sakata linakugusa moja kwa moja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mimi na wewe tunaungana sambamba kabisa katika kuifanya Tanzania yetu kuwa bora zaidi. Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere.